Pochi gani? Nimeshakwambia mimi sina pochi yako.
Oh, nipe pochi yangu nimekwambia.
Sina pochi, nimeshakwambia sina pochi. Mbona unielewi wewe?
Vunja vunja.
Hey, baba tunavunjana leo.
Nataka tuvunjane.
Sana.
Mimi nikuoneshe. Leo una bahati.
Mvua inanyesha sana, moyo wangu unalia.
Dada.
Njia imefungwa kabisa, sijui pa kwenda mimi.
Mbona
Nani atakuja? Nani atasaidia?
Dada. Shida gani? Ambao unahema hivi kiasi chote hivi? Umepigwa? Eh? Sababu umekaa kimya manake nini? Shida gani? Eh? Umepigwa? Wewe ongei.
Kuna mtu. Mlango unafunguka, jua linachomoza. Nilikuwa gizani peke yangu, hofu ilinishika sana. Sauti ikasema amka, nuru ikaonekana. Usikate tamaa kamwe, subiri kwa imani, msaada upo karibu, hutabaki mpweke. Msaada uja bila kutarajia, msaada uja bila kutarajia. Mlango unafunguka, jua linachomoza. Msaada uja.
Nilikuwa chini, nimechoka, mawazo mengi kichwani, kila njia inaonekana imefungwa.
Nitatokaje hapa? Msaada huja bila kutarajia, umetokea kama mwanga gizani. Mkono mmoja ukanivuta juu, roho ikapumua tena. Msaada huja.
Ah, kumbe umeamka?
Ndio. Samahani. Naweza kukuuliza kitu?
Bila shaka naomba niulize.
Hapa niko wapi? Na wewe unaitwa nani? Na ilikuwaje mpaka nikafika hapa?
Hapa ni nyumbani kwangu. Na mimi ni Rizwani Jumanne. Katika kazi zangu kuna huku kwa sehemu kukuta kuna mvua kubwa na imekunyeshea. Muda huu atetemeka. Nijitahidi kukuuliza lakini hakukupa majibu yakawa sahihi. Baada tu ulisita kidole tu na kupiga hatua moja tu mbele ukadondoka chini. Ikabidi sema kuacha peke yako sio vizuri. Ikabidi nikuchukue nipeleke nyumbani kwangu.
Asante sana kakangu.
Ah, kawaida ikabidi tutoke kidogo dukani hapa uchukue dawa kidogo meza.
Asante, niko sawa. Nashukuru.
Ah, sawa, kama upo sawa ni vizuri lakini.
Nashukuru.
Ah, usijali.
Kaka, mi naenda. Nashukuru sana sana kwa msaada wako. Yaani katika maisha yangu yote toka nimekuwa nimetembea sehemu nyingi sana, lakini sijawahi kukutana na mtu mwenye ukarimu na upendo kama wewe. Wewe ni mtu wa tofauti sana. Niseme tu asante, asante sana.
Wala usijali. Na kuwa na amani ya busara.
Asante, usijali, nguo zako nitakuletea.
Wala usijali.
Haya, asante. Haya, baki salama.
Ah, wewe pia ufike salama.
Haya.
Msaada huja bila kutarajia, mlango unafunguka, jua linachomoza.
Cheers.
Nilikuwa gizani peke yangu.
Karibu shoga yangu. Kwanza nimekuita hapa na surprise yako.
Ipi?
Nataka kukuambia kwamba ile biashara yetu ambayo tumefanya kwa muda mrefu tumefanikisha.
Wow.
Nashukuru pia.
Kweli Loveness. Cheers again.
Hey, cheza jiachie, vibe kama lote, jipe mwenyewe.
Ewe. Kulikoni tena?
Umeingia harufu moshi vipi?
Zatoka jana kwanza.
Nilikotoka huko hata sikuenda.
Naona sio kwema kwa maana mavazi uliyovaa jana na leo tofauti.
Jana nilikuwa na Ima.
Ndio.
Lakini cha kushangaza mwenzangu kama sijamuelewa. Yaani ameamka asubuhi tu ghafla anaanza kuniambia mimi nimemuibia pochi yake. Yaani sijamuelewa, sijui ilikuwa ni sababu gani iliyofanya aniambie hivyo. Ni kweli mimi nina tabia za udokozi, lakini mimi sijamuibia.
Hepi. Hizi tabia za wizi au za udukuzi dada yangu hazifai. Japokuwa sina shaka nawe, lakini hazifai dada yangu.
Yeah.
Sio nzuri kwa binti mrembo hivyo.
Unajizalilisha yani.
Mimi sijamuibia. Wewe unanijua kabisa. Hata kama ni mdokozi, lakini siwezi kumuibia mtu ambaye nampenda.
Na hizo nguo vipi?
Ah, bana, nimechoka sana. Naomba mniache nipumzike. Tutaongea baadaye.
Ah, sawa.
Piano tulivu hembeza nuru, melodia ya violini inaota moyoni, hewa imetulia,
Mama huyo nakuona.
Niambie.
Kumekucha. Haya, wapi tena hiyo?
Kuna safari naenda mara moja.
Wapi?
Ila sitochelewa sana.
Na mbona kujipodoa mama?
Lazima hiyo safari ni private, kwa hiyo lazima ni sana kidogo. Unajua tena.
Wewe tena. Haya.
Kwanza tuachane nayo shoga yangu. Vipi jana, yani sikukuelewa kusema kweli. Na ile hali ulikuja nayo pale, sikutaka kuongea mengi sababu ya rafiki yetu yule. Hebu niambie kulikoni? Sijakuelewa vizuri ujue.
Ah, wewe acha.
imetulia, muda umesimama,
Kwanza dada nilikutana naye huko sio mzuri.
waje pela
Nini tena?
Baada ya kugombana na Ima kupusheni za kutosha.
utagizani,
Anakimbizana barabarani humo.
pitia njia yenye
Shoga. Ile hali yangu ya kuzimia siikaje.
Toba.
Mara na kuna mkaka katokea, kaja akaniokota mama, kanipeleka nyumbani kwake. Mimi nimezinduka nashangaa mkaka huyu hapa. Anielezea ulidondoka, sijui nikakusaidia, nikuleta hapa nyumbani kwangu. Nilibaki nimeshindwa kuelewa, nimeshangaa. Sasa ndugu yangu, cha kushangaza yule kaka. Naamka najigusa hivi mama. Hajanifanya chochote.
Ah, wewe. Yaani mtu akukote afu yupo kwenye hali ambayo hujitambui, alafu mjifanye kitu chochote kweli?
Kweli?
Huyo ni mtu au gogo?
Mimi mwenyewe nimeshangaa. Kwa sababu vijana wetu hawa mtu akuokota tu akupeleke nyumbani kwake. Mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa shoga yangu.
Maana mmekaa mmelala chumba kimoja afu hamna kitu chochote.
Yaani sema nitaenda tu kumtembelea.
We, tembelea tena mwenyewe eh?
Lazima niende kwa sababu nastahili kwenda kuangaliwa. Unajua amenisaidia. Lazima nimpelekee zawadi.
Basi sawa, hilo kwa hilo ni zuri pia, ni jambo zuri tuseme. Halina shida. Na pia ukifika mwambie mdogo wangu anasalimia, na yeye namsalimia. Mwambie nashukuru kwa msaada wake aliotoa, na mimi ipo siku na mimi nitakuja kumuona.
Haya, zimefika.
Basi poa, baadaye.
Poa.
Haya.
Piano tulivu hembeza nuru, melodia ya violini inaota moyoni, hewa imetulia, muda umesimama, waje pela utagizani. Nilipitia njia yenye miba, miguu michoka, Umenyamaza.
Rizwan, Lizi. We Lizi. Mbona kama uko mbali? Una shida gani?
Hapana, sitoje si kazi zetu.
Yaani unaonekana una mawazo.
Hapana, sababu si kazi zetu, tutatembea parefu sana. Afu nyumbani tumechoka, ndio maana ndio hapa, tunapumzika tu. Basi wala sio mawazo.
Pole.
Karibu.
Asante. Pole.
Asante. Karibu.
Asante. Mi nimekuja, nimekuletea nguo zako, lakini pia nimekununulia na zawadi.
Utani bwana, weta utani bwana.
Jamani, nimekuletea zawadi kweli.
Kwa hii simu yangu mimi?
Melodi ya violini inaota moyoni, hewa imetulia, muda umesimama,
Pokea. Ya kwako ndio. Nikupa hiyo kama shukrani.
Sio wako.
Mi nimekuletea wewe kama shukrani yangu.
gizani.
Asante zote nimezikabidhisha kwako.
Nilipitia njia yenye miiba, miguu umenyamaza, lakini mbali na ukingo wa hofu niliona mwanga
Haya, shika na mzigo mwingine huu.
Bwana, hii simu ya kwako bwana.
Amna, usiwe na wasiwasi, vitu vidogo tu hivyo.
ukicheza juu ya
Sawa. Hiyo ni kama zawadi yangu kwako na kukushukuru. Kuwa na amani, sawa?
Asante bwana.
Haya, shika na huu.
Sasa kiwa ndani hata kidogo.
Mimi hata sio mkaaji. Mimi nimekuja tu nimekukabidhi vitu vyako, mradi nimekuona. Acha niende.
Basi hata kidogo tena nikushirikiza hata kidogo hapa.
Haya.
Mvua inanyesha sana, moyo wangu unalia, njia imefungwa kabisa, sijui pa kwenda mimi.
Asante sana.